Ndugu yangu salama kabisa. Ndugu yangu umepotea sana.
Kitambo.
Kitambo mno. Tongea tumecheza finali haujaonekana.
Msimu umeisha na hatimaye mnaingia kwenye msimu mwingine.
Of course msimu ulikopo ni msimu bora kuliko misimu yoyote katika ardhi ya Tanzania. Yaani katika ardhi ya Tanzania timu ambayo imeweka historia katika nchi inarudia tena Mavala ni Young African peke yake. Finalist wa CAF. Yaani sasa hivi usiniite Mwalimu Yanga, ita malizia pale. Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki, mwana finalist wa CAF, alafu ndo tunaendelea ile mambo. Kwa sisi bani Afrika, sisi tuko watu wanne tu ambao CAF wanatutambua wakubwa yani. Sisi tuko na Wydad, National, Usma pamoja na Young Africa. Yani sisi ndo tunakaa, ndo tunaamua maamuzi katika timu zingine. Kwa maana yake tumepotea siku nyingi, tumetengeneza rekodi mpya katika ardhi ya Tanzania na nchi za jangwa Sahara. Hakuna timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho ni zaidi ya Young African peke yake. Zile rekodi zetu zinaendelea kusimama. Kwa sisi unanielewa? Kwa Simba sasa mpaka itachukua kama miaka 100 mpaka miaka 200 kufikia ile rekodi ya Yanga kucheza fainali ya kombe kubwa, kombe la shirikisho katika msimu huu. Na ile rekodi yetu ile ya mwaka 66 na mwaka 70 kucheza klabu bingwa mara mbili mfululizo mpaka safari hii, mpaka mwaka huu bado Yanga inaongoza ile rekodi. Hakuna timu yoyote katika nchi ya jangwa Sahara, sio Tanzania, nchi za jangwa Sahara, hakuna imeenda robo finali mara mbili consistency ya kabingwa zaidi ya Yanga peke yake mwaka 66 mwaka 70. Madunduko akijaribu anadondoka, akijaribu anadondoka.
Bwana, mtu wa finalist kwenye michuano ya kombe la shirikisho lakini pia mabingwa wa ligi kuu. Tumzungumzie Skudu Mwamba kutoka South Africa. Kwanza tumzungumzie mwenyewe ni mchezaji wa namna gani? Maana mnampamba kweli kweli.
Kwanza Makubela Skudu katika jambo ambalo tulilifanya kwa Watanzania kama kuwaletea furaha, tumewaletea huyu. Huyu ndo mchezaji ambaye amecheza vilabu vingi sana Afrika Kusini pale. Yaani yeye maisha yake mengi, ujana wake mpaka sasa hivi ujana wake Afrika Kusini ametumikia pale Afrika Kusini. Huyu ndo master, hii inaitwa Maestro School. Yaani Maestro School. Ule udambu dambu, yani mkufunzi wa wakufunzi katika Shibobo ndo huyu hapa tumemleta. Yaani Morrison huyu ndo mwalimu wake. Tukaamua huyu tunamleta. Kwa huyu tumemleta kwa ajili ya tu kitu kimoja. Huyu tumecheza naye, tumemwona Afrika Kusini baa lake alilofanya Afrika Kusini wote wanamtambua. Tumemleta maana yake kwa jezi rasmi, tumesema huyu atavaa jezi namba 6. Na siku ambaye anaripoti International Airport pale tutapiga mizinga 21 kwa heshima kama rais wa nchi, mizinga 21 ya kupigia kwa tunasema mfalme amefika katika ardhi ya Tanzania.
Mizinga ya kumpigia Skudu.
Hakifika ndege yake kwa heshima ya nchi hii, tutampigia water salute. Hakuna vitu ambaye piga water salute zaidi ya Young African, zaidi ya dege la mama lile la mizigo pamoja na Skudu. Atapigwa water salute heshima kwa maana yake tumemleta mfalme katika ardhi ya Tanzania. Kwa sisi tumeletea burudani. Tunataka tufanye kufuru ya football. Yaani mpira tunataka tufanye huo kufuru. Yaani watu wakiona mpira waseme da, hivi vitu vinavyoletwa na Yanga ndio tumemleta. Huyu ni master. Yaani wakina Kapombe, wakina Shabalala kawaambie.
Chama.
Hawa wao ndo mabeki, huyu ndo winga. Yaani wakaambie msimu huu kuwa manake pale hospitali ya JK Kikwete pale, JKU pale. Kwambie Profesa Mohamed Janabi, bingwa wa moyo pamoja na nyonga. Wakina wa Shabalala hawa wakina Kapombe watavunjwa sana nyonga. Nyonga.
Usimsahau Chimalon. Mwamba.
Unanielewa sijui? Ah, yule Chimaloni mwamba atachana na huyo bwana. Tunazungumza mabeki kweli bwana, achana yule bwana, unazungumza beki gani bwana naye? Tunazungumza mabeki kweli ambao wapo.
Kwa wengine sio mabeki.
Nani Chimaloni? Yaani wewe hem niambie sasa kwa sababu wewe una kama mambo yako. Hem niambie kwa akili ya kawaida Chamaloni amecheza katika mashindano yake katika timu zake, katika mashindano yake katika timu zake, sawa? Alikuwepo katika kundi moja National, alikuwepo Mamelodi, si ndio? Alikuwepo FC Coton pamoja na Al Hilal ya Sudan, si ndio? Katika timu yake alipigwa goli 16. Yaani kaka, yani yeye ndo beki, ndo captain, kafungwa goli 16. Ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi katika mashindano ya CAF msimu huu. Yeye akiwa kiongozi. Huyu ni beki ambaye ameshindwa kupeleka timu kushika nafasi ya pili katika mashindano akabingwa. Umeelewa? Huyu ni beki ambaye ameshindwa kupeleka timu robo finali. Simba walisia robo finali. Unaelewa sijui? Walikuwa wanatakiwa watafute beki wa kupeleka nusu finali. Ambaye amepeleka robo finali Onyango wamemwacha, wamemtoa kwa kashfa, wamemvuta miguu, wameenda Singida. Umeelewa sijui? Unaenda kuchukua beki ambaye hajakashindwa timu yake kupeleka robo finali. Wewe una akili, una matope. Hiyo sasa ndio tunasema sasa ujinga, ujinga, ujinga wa binadamu, ujinga uzaliwi nao, ujinga unaambukizwa, unapewa. Yaani viongozi wa Simba wanafanya mashabiki wao kama wajinga kwa sababu wanaambukiza vitu ambao vya ovyo. Walimleta beki ambaye anaitwa Otala kutoka Emeleki. Wakasema huu ni placement ya nani? Ya Onyango.
Mimi nikataa wewe Mavala hadharani, nikasema huyu sio beki. Beki hawezi.
Mtaja Mavala.
Nikasema beki gani ana tani 100. Kugeuka hawezi. Ngao jamii kapigwa chuma mbili.
Anatanimia nani?
Si Otala. Otala sio ana tani 100.
Tanimia?
Tani 100 kugeuka kwa hawezi. Kapigwa chuma mbili, baadaye Onyango akachukua nafasi. Nakwambia msimu huu kabla ligi haijafika nusu msimu wataenda kusujudu kwa babu Onyango, wataomba radhi na watafanya maandamano mpaka Singida.
Kwa hiyo unataka kuniambia Onyango ni bora kuliko huyo ambaye amekuja?
Kwa sababu Onyango mara 100 kuliko huyu Chamaloni. Ile sio beki blaza. Tatizo lake kila mtu anafuga rasta, wanajua ni mchezaji. Yaani hata mimi nikifuga rasta najua ni mchezaji. Yaani hata kivoice hapa na rasta zake. Unaweza kumsaidia je mchezaji? Sasa hiyo tunamesema hivi ujinga. Yaani Mungu anakumba na akili zako. Ujinga unaambukizwa na viongozi wako. Sasa mashabiki wa Simba wanafanya kama wajinga. Na wewe unakubali. Yaani inawezekani kwa sababu beki ambaye amepeleka robo finali unamwacha, unaenda kumchukua beki ambaye ameshindwa kupeleka timu yake robo finali.
Lakini mwalimu wana vyuma, umeona wale MVP, lakini kuna mtu kama anaitwa Ngoma, huyu just confidence anapata.
Hiyo akili matope. Kwanza nataka kukuambia hivi. Wewe tufanye research.
Fanya Fabrice Ngoma.
Ngoma katika timu yake Al Hilal Sudan. Amecheza mechi ambayo amecheza dakika 60. Dakika katika mashindano yote ya msimu wa kabingwa dakika 60.
60. 60.
Ngoma hajacheza hata, yani hajacheza mechi ya Yanga na Al Hilal Sudan ya kuiona. Ngoma alicheza. Mchezaji ana majeruhi, yani anaenka kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye nywele. Huyo ni mchezaji.
Ngoma huyo.
Si tuko hapa, anaenka, yani kule wenyewe umemwacha kwa ajili ya enka. Sasa wewe mchezaji uniambie, wewe unasema mchezaji subiri kwanza, Makabi Lepo, si ndio?
Kapita vilabu vikubwa lakini.
Anacheza timu gani? Al Hilal Sudan, si ndio? Sio national timu ya Kongo. Kaitwa, si ndio? Kwa nini hajaitwa? Maele anacheza timu gani? Si Yanga.
Yanga.
Sio national timu ya Kongo. Yaani angekuwa mchezaji mzuri Al Hilal Sudan, wanavyo changamoto sasa hivi ya pesa. Wasingesema bwana huyu nisingemuuza angebaki. Pale yenyewe amekosa nafasi. Kwa sababu kiungo alikopo ni Ojera, winga Malepo, kuna winga mwingine. Yeye kwa amecheza dakika 60 tu tena za kuingia. Wewe yule ni mchezaji. Yaani Simba ni kama Moi, chumba cha wagonjwa. Yaani wale watu wanaumwa muda wote.
Kwa maana hiyo unasema
Kwani ananiambia Miquissone kule akumia National Ali. National Ali akasema huyu mchezaji kwa kazi yake sasa hivi hawezi kucheza, anaumwa mwili mzima. Yaani makosa ambayo wafanya kwa sawa dogo wanarudia yale yale. Sasa na mimi nimesema msimu huu nakaa kimya kwa sababu nimewasaidia sana, lakini wanashindwa kunielewa. Nimekaa kimya. Wasajili wagonjwa wao. Sasa tukaanza kusikia baada ya Yanga kuwa mabingwa, tukaanza kusikia makelele yao.
mabingwa msimu upi? Huu.
Sisi ni mabingwa kabla ligi kuu haijaanza.
Yaani tayari
Kwa vyuma ambavyo tumevileta hivi, sisi ni mabingwa kabla ligi kuu haijaanza. Vyuma tumevileta sisi blaza, hii ni 5G.
Nimeona Mbappe yule, Mbappe wa Kongo.
5G. Ni 5 So 1G brother.
G.
1G ndo wale pale dogo dogo. Sisi yule ile aitwa Mbappe, anaitwa Max Mbappe. Sema MVP wa Kongo 2021.
MVP.
Heshima yake Kongo ambao wachezaji wengi wanauza Ulaya. Yaani pale Kongo ndio chuo cha kwenda wachezaji Ulaya, Ufaransa. Yanga tunaenda kumchukua mchezaji MVP wa Kongo. Unamchukua pale unamleta Bongo. Kwa sababu hata Inonga hajakuwa MVP wa Kongo. Si umeelewa? Alikuwa tu ni beki bora, hajakuwa MVP. Sasa huyu amekuwa MVP, yani beki bora, washambuliaji bora, kila kitu bora. Kachukua yeye. Yaani Makabi Lepo anakosa nafasi ya MVP. Philippe Kizumbi na balaa lake na shida zake anawekwa nyuma na Max Mbappe. Yaani picha inaanza tu, anatambulishwa amenuna. Udadada. Yaani ananuna kwa sababu anajua tu balaa ambao tena kufanyia Watanzania watakoma. Ndio maana tukasema mabeki wale wakina Kapombe, wakina Shabalala. Ndio muda mwafaka nyinyi waandishi waambieni waongeze kiwango cha mazoezi. Huyu watawatoa pumu.
Wako pre-season Uturuki. Wanafanya mazoezi mwalimu.
Narudia tena Mavala, hii mara ya mwisho. Leo nimejua kuchangia damu kwa ajili ya tu kuweka agano na Mungu. Na mimi naweka tena agano tena na Mungu. Kaka nakwambia Mavala, mwaka 2012 Yanga tuenda kambi Uturuki. Tulikaa miezi miwili kama nakumbuka. Sawa? Unakuja kucheza ligi ya Tanzania. Viwanja kama cha Manungu. Umeona sijui hali ya hewa hii ya joto. Unaenda Uturuki ambapo kule hauna uhakika wa wachezaji. Kocha yuko Brazil yuko anazulula. Si umeelewa? Chama yuko Buguruni hapa, yuko pale Buguruni anazulula. Wachezaji wanazulula. Timu ipo siuki kiongozi wako yuko na kibegi anazulula huko. Umeelewa? Timu iko disorganized. Unaenda kufanya maandalizi yako. Kwa nini wasingekaa pale Bunju, wangekaa tu wangesave hiyo pesa? Msimu uliopita waliweka kambizi. Walienda Morocco. Kama nakumbuka, wakaenda Dubai, wakaenda na Sudani. Nikokwambia hizi pesa ambazo wanazipoteza ni bora wangesajili wachezaji wakubwa wa kuwavusha. Msimu uliopita unajua wameondoka mikono mitupu. Msimu huu kwa upumbavu warudia tena.
Wataondoka mikono mitupu, kwa sababu timu ambayo iko serious, mabingwa. Lazima kama mtu anataka ubingwa, kaa hapa, kaa hapa, save pesa. Sasa timu mpaka leo unaona kabisa sawa dogo anadai milioni 600, siyo hapa ni milioni 700, ile Oko ameenda FIFA anataka bilioni 1. Yaani timu ina madeni kila sehemu, kila kona nchi ina madeni. Hizo pesa za kupeleka Uturuki, singewepa wachezaji hawa. Leo hapa amezungumza sawa dogo anadai mshahara miezi 4. Hajazungumza hiyo mshahara. Alafu unaenda Uturuki kufanya surgery. Yaani kaka, ndio maana nikwambia ujinga ambao viongozi wa madunduka ambao wanalisha mashabiki wao, ujinga ule na mashabiki wao walivyokuwa puzi, wanachukua ule ujinga unaweka kichwani. Tunahitaji vilio pale. Na vilio vya msimu wakilia. Tushawaambia jeshi la wananchi, tushawaambia mgambo wa nchi, tushawaambia polisi wa nchi. Wakianza kulalamika tu, jeshi la polisi, mgambo wa nchi, fanyeni kazi. Kwa sababu kipindi cha usajili ndio kipindi cha kupaza sauti, ndio kipindi cha kusema kwa tunasema bwana, kipindi hiki sisi timu yetu msimu uliopita mashindano ya kabingwa tumefanya vibaya. Ligi kuu tumefanya vibaya. Viongozi hebu tena wachezaji wakubwa wao wanaenda kumleta Onana. Onana haja kucheza ligi ya sita, nafasi ya sita barani Afrika. Onana ligi ya Kongo haipo katika nafasi hata 50. Yaani katika nchi 58 barani Afrika ambao wanachama CAF nchi 54. Ligi ambao CAF anatambua ligi 26. Rwanda haipo nafasi hata 28 29. Unaenda kumchukua mchezaji huko ligi ambayo na nafasi ya 50 80 huko. Unakuja kumleta ligi ya nafasi ya sita barani Afrika. Hashindana wanaume. Alafu uwe bingwa. Mungu unamjua mimi. Ndio nasema upuzi ambao unaofanya. Hatuhitaji vilio. Na akianza tu vilio, kwa sababu mimi ndo waziri mkuu, mimi ndo mtendaji. Nitaandika barua kwa jeshi la polisi na mgambo wa nchi hii. Yeyote atafika fyoko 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 fyoko. Luka naye. Kwa sababu kipindi cha paza sauti ni sasa, wasajili sasa, wanamtaka Adebayo wamlete. Unaelewa sijui brother? Sisi finalist wa CAF tumejiandaa msimu huu vizuri. Umesikia CAF wametoa viwango, hujasikia?
Nimesikia. Mwalimu.
Umesikia hujasikia?
Wenzeni si wa saba pale?
Sasa hizo ya ndo mambo yenu. Shirika la takwimu na historia la takwimu duniani na mpira football wameweka Yanga nafasi ya 6, Simba nafasi ya 23. CAF wametoa kuna kitu inaitwa Revolution Branding, timu ambayo ni brand bora barani Afrika. Yanga iko nafasi ya 6, Simba nafasi ya 14. Msimu huu mashindano ya kimataifa, Yanga ameteza pointi 20, Simba ameteza pointi 15. Nani amefanya vizuri?
Ndio nijibu mwenyewe.
Swali jepesi, nimekwambia hivi. Yanga msimu huu mashindano ya kimataifa ametengeneza pointi 20, Simba msimu huu mashindano ya kabingwa ameteza pointi 15. Ni nani amefanya vizuri?
Mwenye 20.
Mwenye 20, si ndio? Sisi finalist wa CAF tumetengeneza pointi 20, pointi 15. Nafasi ya 78 mpaka nafasi ya 16. Zaidi ya nafasi 62 tumewapromosha watu. Kwa mwaka huu
Mmoja.
Madunduka kwa miaka yake mitano wametengeneza pointi 24 katika mashindano ya CAF. Umeelewa sijui? It means maana yake ni nini? Hii 16 ukichukua mara 5 unapata karibia pointi 80. Yaani sisi tungekuwa serious, tungeamua serious kila mwaka, tungekuwa na pointi 80. Maana yake tungekuwa nafasi ya kwanza barani Afrika. Na huo msimamo tumesema sasa msimu huu. Kwa sababu sisi CAF wanatutemu kama finalist wa CAF, mabingwa wa nchi wa CAF. Si ndio? Watarajiwa. Kwa CAF wakitaja timu ambao wanasema timu gani itakuwa bingwa msimu wa kabingwa, ni lazima ataanza kumtaja National Ahly, Wydad, Young African peke yake. Alafu waomba Mungu wengine wanafaa. Sisi finalist wa CAF msimu.
Simba lakini wamefanya vizuri msimu huu.
Nataka nikwambie hivi, hakuna Simba mbovu ambayo imetokea kama Simba msimu uliopita. Mavala, hakuna Simba mbovu tongea kuumbwa ndani ya miaka yake mitano kama Simba iliyopita. Simba msimu huu huwezi kujua kama ni mbovu. Simba msimu huu wametengeneza pointi 9. Pointi 9 katika kundi lake. Ukichukua pointi 9 hizo za Simba ukipeka katika kila kundi, Simba endi robo finali. Simba msimu huu timu ambazo kukutana nazo zote zote katika Raja Casablanca ameshika nafasi ya 5 ligi ya Morocco. Kwa msimu ujao hata kombe la shirikisho achezi. Umeelewa sijui? Ambao ndo alikuwa ni giant katika kundi lao kwa na pointi zaidi ya 15. Unafahamu yeye amekuja nani? Horoya. Horoya ametolewa ubingwa wa ligi ya kwao ya Guinea. Ifen ndo bingwa kule kwao. Simba ambao kwenye kundi lake Simba ameshika nafasi ya pili. Ambao katika kundi lao ambao amekuwa bingwa ni huyu mmoja tu, Vipers. Kundi hilo ambalo msimu unakuja ashindi mashindano ya kabingwa, ndio maana kundi dhaifu. Ndio maana ifika robo finali. Raja akapigwa chuma zake 2-2 kaondoka, Simba akapigwa chuma zake 4 kaondoka. Si umeelewa? Kwa Simba hii amekutana na Wydad dhaifu kuliko Wydad zozote kwa mujibu wa shirika La takwimu la Morocco wamezungumza kwa idadi hii ni mbovu. Wydad ambayo msimu huu imepoteza bingwa wa kombe la Morocco. Wydad ni mbovu, imepoteza ubingwa kabingwa ambao msimu uliopita mpiga National amepoteza. Wydad hii ambayo imefukuza kocha mara mbili mfululizo ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Yaani kocha ambaye alimfunga Simba goli chuma 4 robo finali alifukuzwa. 7 akaletwa ambaye aliambiwa jukumu lako kuu ni kuchukua ubingwa kabingwa, kafika finali amefungwa, kafukuzwa. Si umeelewa? Kwa alikutana na timu dhaifu na alikuwa kuna kundi dhaifu. Ndio maana nimesema Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyote ndani ya miaka mitano. Ukichukua Simba 2018 ambayo iko na pointi 9, ukawa na makundi mengine anaenda robo finali. Simba mwaka 2020 yenye pointi 13, ukiwa na makundi mengine anaenda robo finali. Si umeelewa? Kwa Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyote. Msimu huu wameondoka mikono mitupu. Msimu wa mwaka jana walichukua kikombe cha Mapinduzi. Kwa Simba hii ni dhaifu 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 kuliko Simba yoyote ndani ya miaka mitano. Ndio maana muda mwafaka wa kuambia mapema